Karibu.
Asante. Habari ya saizi?
Salama.
Samahani dada. Sikai, samahani.
Nakusikiliza.
Shoga yangu, samahani, nilikuwa na changamoto kidogo. Na mama yangu amepata na tatizo, amelazwa, yupo ICU na sina hata senti ndani. Na nimeenda kwa mjumbe, kwa kijumbe wetu yule. Akaniambia kwamba wewe hujatoa kama siku 3 na zamu yangu imefika, unasubiriwa wewe tu. Nilikuwa nimefuata huo mzigo shoga yangu.
Ai, ishia hapo hapo. Tena ukome. Ushanipa mimi hela kwa mchezo? Eh? Ushanipa hela mchezo mimi au mimi kijumbe? Dada koma.
Lakini dada yetu, sijaja kishari ndugu yangu.
Hey!
Nimekuja kiheri na kuomba tafadhali.
Nakwambiaje, naomba ukome kabisa, usitake niinuke hapo ukaniharibia siku, nimevurugwa. Mimi yako hujanipa. Suna
Najua lakini matatizo sio kwangu tu, leo kwangu kesho kwako. Na mimi mwanamke mwenzio.
usiniharibie siku. Naomba uondoke kwangu. Mama chapa lapa. Hey!
Sawa.
Naomba uondoke.
Sawa, naondoka.
Naomba uondoke. Mchezo ulinipa mimi? Mimi kijumbe.
Sawa, naondoka, lakini najua hela yangu nitaipata shoga yangu.
Nenda zako mshamba wewe.
Mungu atalipa.
Shavurugwa zangu mimi saa hizi nyoko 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 nyoko. Na hela ndo sitondo ishamaliza.
Mambo.
Wapumbavu hao.
Uko poa?
Akaniharibia siku kwanza.
Wewe utavunja jiko wewe. Eh. Unaona kuwa na mavisirani mambo.
Bora hata ulivyokuja mambo.
Poa, marasta uwaga wakasirikage. Nashangaa wewe unakuwa na kisirani na aka kafupi kafupi kama kuchafua.
Kanivuruga akili.
Eh.
Hebu tukae.
Nikae wapi wewe na saizi leo nimechelewa kabisa. Haya. Tuendelee.
Njoo basi tukae na mazungumzo na wewe.
Na unataka kuongea na mimi? Ah, we naye bana, mimi ujue leo nikwambie kitu. Leo nimechelewa kuzunguka. Halafu na watu kibao sijazungukia nao.
Njoo basi, mimi nataka kuongea na wewe, si unanielewa?
Macho hayo nayo. Yenyewe mjue mnatupa machangamoto. Mnatupa machangamoto kweli kweli.
Mimi hapa.
Sasa nikae. Haya. Ila bado 19,000 kama unajua hivyo. Na sijui leo unapunguza nini?
Mimi nakwambia tu ukweli, unajua kama mimi nakupenda.
Eh. We Rasta umeenda mbali huko wewe.
Nisikilize basi, kila nikikuona mwangu nakuwa yaani unahangaika kweli.
Moyo?
Nakupenda kweli mimi.
Unanipenda mimi wewe usimpende Muha wewe. Muha anapendwa wewe.
Nisikilize basi. Kweli moyo wangu umekutokea kukupenda sana. Naomba unielewe. Naomba unisikilize.
Ah. Nakusikiliza.
Basi naomba unipe hata nafasi.
Unanipenda mimi? Nafasi kupewa sio shida. Shida utakaa wapi? Ujue iko hivi. Mimi nimetoka nyumbani kwetu huko na mke kabisa nishaoa. Afu na mtoto mmoja anaitwa Ikiramu. Sawa? Sasa ukisema na wewe ni kunini nikupe moyo na kuweka wapi? Halafu wewe Rasta, wewe si una mume umeolewa?
Kweli mimi na mume, lakini mume wangu haikuhusu. Nikubalie mimi.
Ah, sasa sikia. Hapa ni kuna watu hapa nje sawa. Cha kufanya sasa tutakuja kuongea siku nyingine.
Lini?
Mimi nakuja sikia siku unafikiri bado 19,800 nitaacha kuja.
Jamani.
Nakuja. Sikia sasa, acha kushikashika ndevu. Utanipandisha.
Sina kutamaliza.
Hey! Usifanye hivyo. Kalete buku niondoke.
Mimi sina hela leo.
Ah, kumbe sasa ulikuwa unajitongozesha unasema sikia Rasta, tufanye kwanza tumalize rodeni afu tutajua kipengele chako tutakifanyia kazi.
Nisikilize basi. Nisikilize, mimi kukupa hela sio shida. Nitakupa hela unataka yote.
Eti ah, basi nitakufikiria.
Lini?
Subiri sasa, unafikiri sina kufikiria? Nakufikiria sawa. Kwa hiyo leo patupu.
Kesho ukija nakupa 50,000.
50,000? Ah, nakuja kesho, kesho nakuja. Iandae hiyo. Sawa?
Haya, nakupenda.
Ah, upo? Sawa. Sasa wewe nani unipa majaribu?
Jamani, mapenzi haya.
Ah, sorry. Nakuaje bro?
Safi.
Fresh eh? Samani hunijui, mimi naitwa Ngogwa.
Ni mkopeshaji Muha, mkopeshaji katika hizi nyumba zenu zote hizi, mimi ndo nakopesha vifaa. Sawa? Na samani kama nimekupotezea muda, ila kama wanaume kama wanaume lazima tuongee.
Zungumza zungumza, tuwasikilizana.
Sisi tunaokopesha tunakutana na changamoto nyingi sana katika majumba yenu, haya majumba yenu, kwa sababu mna watoto, wanafunzi, mna wake, sawa?
Ndio.
Ila kitu ambacho kimetokea,
Umemkopesha kitu mke wangu ameshindwa kulipa?
hapana, pointi yangu ukielewa utajua mimi ni mwanaume ambaye najielewa sana. Punguza pressure kidogo. Sawa? Mimi nimemkopesha mwanamke wako. Sawa? Nimemkopesha fagio, ule mkeka, yani namdai kama 19,500. Na ni mlipaji mzuri kwa sababu ni sio mara ya kwanza namkopesha.
Ndio.
Ila sasa naona kama anavuka mipaka. Umeona? Sorry, ni haya majani.
Ndio.
Umeona? Ni kama anavuka mipaka. Kwa sababu tunapofanya biashara basi tufanye biashara.
Ndio.
Na unapoanza kuingiza vitu vingine, ikiwa sisi ni watu wazima tumetoka mikoani huko tumekuja kutafuta maisha, anakuwa hanitendei haki. Kifupi mke wako mimi ananitongoza. Sawa? Na sio kama najiproud au najiona mimi ni handsome boy, ila najua ni tamaa za wanawake, labda wanahisi kwamba akinitongoza mimi nitakuwa naleta vitu kwa bei che au namsamehe madeni.
Ndio.
Umeona? Lakini point ni kwamba mimi nipo kazini, mimi pia na familia, nimeoa na mtoto na nafanya hii kazi kwa sababu ya kuendesha familia yangu. Kwa hiyo unaweza ukakaa vizuri na mkeo ukamweleza kwamba anachokifanya sio kizuri, ajistaarabishe kwa sababu pia yeye ni mke wa mtu. Umeona? Ehe, na sisi kama wanaume hata kama angefanya mke wangu mimi ingeniuma. Kwa hiyo kwa sababu nimeijua nikaona ni kama nitakutana na wewe nikutonye hicho kitu. Samani lakini.
Okay.
Ehe, ndio point yangu hiyo. Samani, samani, samani. Najua inauma lakini inauma lakini najua inauma.
Hamna. Fanya hivi. Hebu nitajie namba yako.
Namba.
Niandikie namba yako.
Ah, okay. Namba. Nikupe ya mtandao wote.
Inayopatikana.
0 6 8 16 21 34. Okay hapa.
Sawa.
Sevu Ngogwa, Ngogwa Muha.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Ngogwa Muha.
Sawa kakangu.
Utanibip niipate.
Shukrani sana. Nitakupigia.
Nani jina Nanga nasikia? Nanga. Unyama, unyama, unyama.
Nitakupigia. Haya. Shukrani sana.
Asante bana.
Haya.
Samani brother ni?
Haina shida.
Nisamee?
Haya.
Haina shida.
Hadi Muha. Ah, safi.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu. Karibu ndani.
Ah, hivi wewe ulitoka leo?
Hapana.
Ila
Nilikuwepo hapa hapa, mimi sijatoka kwenda sehemu yoyote ile.
nani alikuja hapa?
Hata hamna mtu.
Wewe ulishinda hapa. Wewe una ajenda gani na Muha?
Muha. Muha gani?
Wewe mjui Muha.
Simjui, ndo maana nimekuuliza mume wangu.
Wewe unakopaga kwa nani?
Kaka mmoja hivi.
Muha sio Muha.
Sijui kama ni Muha.
Ah, yaani umjui kabisa. Wewe una shida gani kwani?
Kwa nini?
Ah, nimekuuliza tu.
Sina shida yoyote mume wangu. Kwani kuna
Na unalizika na yote unayoyafanya.
mume wangu, kwani kuna tatizo?
Ah, nimekuuliza.
Hapana, maana nimeona nimekukaribisha ndani, hujaingia, unanipa tu maswali, hata sikuelewa.
Kwa hiyo tembei na Muha.
Mimi mume wangu.
Ah. Mimi naongea na nani hapa?
Mimi mume wangu natembea na Muha. Kwa shida gani nilokuwa nayo? Kwa ziki gani nilokuwa nayo mimi mpaka nikatembea na Muha?
Kwa hiyo tembei na Muha.
Umenichoka? Umenichoka? Mbona unakuja kunisingizia vitu ambavyo mimi sivielewi? Au ushasikiza maneno ya huko wadada huko, ushakupa maneno uje tugombane mimi na wewe?
Nisikilize. Kama umenichoka niambie, sio kunisingizia maneno ambayo siko nayo.
Yaani ukikaa kiuhalisia ni ngumu, lakini sasa sikuwa na sababu ya kukuongopea bro. Sawa? Kwa sababu sisi si wanaume. Sasa mimi nikuongopee kwa faida gani?
Unajua kinacho ni stress, sijui nini tatizo lake. Kwa sababu kama nimemuuliza kagoma usiku, nimeongea naye, najaribu kumuuliza nakosea wapi, unataka nini?
Sikia nikwambie kitu. Unajua hawa viumbe wanawake hawajawahi kueleweka katika maisha yao. Sawa? Na hawezi kukwambia madhaifu yako. Umeona? Ukitaka kujua madhaifu yako, si unaona kwa mfano hapa. Ngoja tufanye hivi. Tukae hapa. Mimi nimwite. Niongee naye kinagaubaga. Wewe ukiwa haupo usikie. Anaweza akajimaliza vitu vingi sana ambavyo kwako alikuwa anakusifia, eh?
Hebu mpigie simu, mpigie simu,
Nipige simu.
mpigie simu, mpigie simu. Ukimwelekeza hapa anaweza akapaelewa.
Huku sio huko sasa hapa watu wanawake wanakujaga kwenye mashughuli ya vikoba huko chini. Hapa siku wana
Mwambie, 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 mwambie. Ah, Mwalimu ndo anakaa huku.
huko kuna wanawake wengi huko. Mimi natembea bro. Hey, natembea sana.
Mwambie, mpigie, pigie. Wanawake hata waeleweke wanatakaga nini aisee.
Wanawake. Besi Naso yule Besi Naso aliimbaga. Halo. Baby niambie. Ah, nimekumisi kipenzi changu. Sasa nilitaka nikukubalie, ila kama unapajua huku kwa nani? Kwa Rufufu. Huku kwenye mwalimu wa vikoba huku. Basi njoo hapa kwenye mti mmoja hivi mkubwa utanikuta hapa na nimechili na kusubiria nikupe kajibu kako, alafu nina kazawadi. Ah, unanipenda? Ah, njoo basi nitakupa jibu, usijali. Faster, kama vipi chukua boda boda. Ah. Nya. Umesikia anavyojimaliza?
Ngoja aje.
Ish. Mimi nitakuongopea.
Ah.
Na hapo unaweza kashangaa dakika 0 kashafika. Kwa hiyo sasa cha kufanya sasa wewe kata kwa hapo. Wewe jifiche kwa hapo. Akifika tu. Ah. Rasta huyo. Safi. Unakujaga kwa wakati.
Naomba.
Sasa Rasta, unajua mimi bana nimeoa. Je, uko tayari wewe kuwa matara yani tuwe wewe wawili?
Yaani kwa vyovyote vile jinsi ninavyokupenda.
Ah, ongeza sauti sasa, usininyegeshe hivyo.
Wewe unajua mimi nakupenda.
Najua. Kwa hiyo uko tayari. Basi sasa kama uko tayari sasa na yule boya yule fara yule tunamfanyaje sasa? Unajua ile naye na wivu naweza kama hata mtu likaua.
Mimi nishakwambia huyu mwanaume mimi simpendi.
Kwa nini sasa umpendi na wakati mbona kama handsome boy kunishinda kidogo au kwa kitambi kale?
Nishakwambia wewe chochote.
Hawezi. Haya basi kama hawezi sasa cha kufanya sasa sogea kidogo hivi, eh? Kama hawezi
Sasa basi upitie ile hela pale nyumbani. Mimi hapa sijatembea hata na hela.
Sasa umesikia Moha?
Mume wangu.
Moha. Mimi niseme tu kwanza shukrani sana. Umefata misingi yote ya wanaume, sawa? Umefanya vitu ambavyo si wanaume wote wanaweza kufanya, ila umeonyesha ujasiri wa hali ya juu.
ndio.
Tutazungumza ndugu yangu, nashukuru sana.
Haina shida.
Usijali hata kidogo, tutazungumza.
Mimi ni mbea.
Ah, usijali, usijali, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa.
Kiwa sawa? Sasa sikia brother, usije ukafanya murder case.
Hey, hey. Hamna, hamna, hamna.
Nitakuwa naogopa ushahidi.
Ah, wewe ulichokifanya ni jambo ambalo sawa, usijali, sawa sawa.
Tumia maamuzi ya kiume. Sawa? Tumia maamuzi ya kiume brother.
Sawa.
Usije ukaua kwa faida gani? Ila mimi na hapo naweza kuwa mbea hapo. Sasa ngoja kwa. Haya, anafika nyumbani kwake, anampiga kisu cha tumbo. Mimi nimeua. Ah, lakini sasa si yeye mwenyewe kaleta shoba ananitongoza mimi. Ananitongozaje na wakati kaolewa?
Kama angenikaba akanikuta naye mimi sijamwambia, akanipaka mafuta.